Asifiwe Yesu. Ni Mwalimu Willian Yezebeli kanisani. Ufunuo 2:20 nasema,
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sanamu ni nini? Sanamu ni ile kitu naenda kuchonga, kuiabudu ama kuingia ndani kuabudu na kutoka. Wewe ndiyo hekalu. 23.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
24.
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
Yesu anasema hataweka mzigo yote juu yetu. Si vile watu wanaenda kusema ukiingia saa hii wanatafuta watu waingie kanisani, kuingiza wanawekea mizigo. Nasema Yesu amesema hata tuwekea mzigo wowote. Endelea na Ufunuo
3:9.
3:9.
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ni sinagogi la shetani. Wanasema ni Wakristo, nao si Wakristo, wamejificha ndani ya Ukristo, lakini ni mbwa mwitu. Endelea na Luka 11:40 mpaka 41.
Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya na vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani.
Toeni sadaka vile vya ndani. Nitakuja kufafanua baadaye sadaka ya ndani sadaka gani. Warumi 16:17 mpaka 18.
Ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Waefeso.
Waefeso 5:2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu.
Sadaka, Kristo alitoa kuwa sadaka na dhabihu kwa Mungu. Ndiposa alisema sitaki sadaka, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alitoa kuwa sadaka. Ndio posa nakwambia Agano Jipya ni agano lililo la uhai, lakini ukitaka kuyajua, anza kutoka Agano la Kale ukuja Agano Jipya, utajua ni siri ya Mungu ni siri gani. Asante.